Staili ambayo ukienda nao kwa mwanaume atasema ndio, hata kama hicho kitu hakifai. Na kuna namna ukienda kwa mwanaume atasema hapana, hata kama hicho kitu kitamfaidisha kiasi gani. Kwa hiyo mama inaonekana alienda na ile staili ambayo mume alijisikia. Akajiona kwamba mimi ni kidume, mimi ndo nimetoa ruhusa. Anamwambia tujenge, lakini huyu mama anajua kwamba hela yote nitatoa mimi. Unaelewa lakini mama? Ungekuwa ni wewe ungeenda kuomba ruhusa au ungesema nimeona ninunue tu pikipiki, nimemnunulia mwinjilisti pikipiki. Mpaka mume wako aje aelewe kwamba hiyo pikipiki ni sadaka na hamna kitu kingine mwinjilisti anakupa. Sina uhakika kama umenielewa. Umefanya kitu kizuri na umeongozwa na Roho mpaka umnunulie mtumishi pikipiki. Hakika ni Roho Mungu amekusemesha, kwa sababu huwezi kufanya kitu cha gharama hivyo kama sio Mungu amekusemesha. Umeenda huko umenunua pikipiki yako umekabidhi, au hujamkabidhi, unamwambia Baba John, niliwaza nikaona mwinjilisti anateseka sana, kwa hiyo nimenunulia pikipiki, nafikiri wataiweka wakfu Jumapili. Sasa wanaume, hekima ya wanaume wanasema, hongera bwana. Ase, kazi nzuri bwana. Alafu kichwa kinaanza huyu itakuwa pikipiki, alafu mbona mwinjilisti anakuja kufanya uinjilisti sana hapa nyumbani? Ina maana usharika mzima ni hii nyumba tu, mbona anakujaga hapa sana? Hapo jambo la baraka umefanya, lakini ushamtengenezea mwinjilisti tatizo kubwa. Ushatengenezea usharika tatizo kubwa. Ushajitengenezea wewe tatizo kubwa. Matatizo, matatizo, matatizo. Kikiumana, yani mchungaji napitishwa. Tangu nimetoa ile sadaka, ile sadaka imeleta vita. Shida sio sadaka, wala shida ni wewe, wewe ndio shida. Okay. Hekima ya mwanamke, usinipunguzie mwendo. Anajua nitajenga mimi. Anajua huyu mwanaume hana chochote cha kuniambia. Maana mimi ndio kifaru hapa nyumbani. Lakini baby, mume wangu jamani, unajua Hapo asema sasa hizi nyumba tutajenga nyumba, tutajaza nyumba kila mahali. Si ajabu akamwekea ngumu, afu asubuhi akamwambia lakini mjenge tu, tumjenge tu, hamna shida. Alafu nyumba ikijengwa pale baba anajisikia. Alafu taarifa ndio anaambiwa akatoe. Sasa yule mwanaume, unajua mwanaume ndio anaenda anamwambia bwana, mtumishi wa Bwana, tumefikiria sana na mama. Tumeona tukujengeka nyumba. Na mtumishi anajua hii ngoma hii ni huyu mwanamke amefanya. Na hata mume anajua huyu jamaa lazima anajua tu kwamba ni mke wangu amefanya. Lakini amani, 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 amani. Kila mtu ana furaha. Baba anajua huyu wanaume wangu uko pale pale, mwanamke anajua mimi mwanamke, mtumishi anajisikia furaha, amani inakuwepo.
Amen.
Alafu baraka zinakuja. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke alikuwa mnyenyekevu kwa staili hiyo, hakuinua mali zake, alimuinua mume wake katika nafasi yake. Akamweka kwenye heshima yake. Akashuka, mambo yakatendeka kwenye utaratibu bila kuvunja sheria.